Hatimaye, baada ya juhudi za maafisa wetu kumrai mshukiwa mauaji aliyekuwa mpenzi wake, maafisa wetu wamefanikiwa kumnasa.
Life is yours. Maisha ni yako. Sawa? Tunakuambia funga mlango. Funga mlango. Ukijiweka ni sawa.
Wewe, weka hiyo kitu chini.
Weka kisu chini. Sasa kufungua mlango. Nilikwambia you have a life to live. Don't do it. Ngoja, ngoja, ngoja. Don't do it. Sasa ya nini? Haya, sawa.
Kaliwa kwa hivi. Tukusikiza tujue upande wako huko namna gani. Si nikutuhumiwa, unatuhumiwa. Wewe ni suspect. Si umesoma? Wewe unatuhumiwa ya kwamba unaweza kuwa umefanya kitendo, si kweli? Lakini hiyo kitendo si kumaanisha ati inamaanisha wewe utanyongwa. Uko na haki hata kupelekwa kotini. Koti isikize kweli kama uko na kesi ama huna kesi. Uko na right ya kutafuta wakili mpaka wakati ule kesi itakuwa nini? Itakuwa imesikizwa. Ule mtu anasikiza ni magistrate. Ukikosa kusikika huko utasikizwa na judge. So uko na haki. Ni watu wengi wamefanya vituko mingi kuliko ile umefanya. And yet tuko na wao hapa na tunafanya kazi na wao. So ile kitu sasa unafanya, mimi nikiangalia kabisa kabisa inaweza kuletea aibu hata kwa Mungu.
Charles Olwenyi mwenye umri wa miaka 37 na aliyekuwa amejidungadunga kwa kisu atapelekwa hospitalini kabla ya kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka yake. Idara ya upelelezi wa jinai inawashukuru wananchi wote waliokuwa eneo la tukio kwa ushirikiano wao. Pia tunaishukuru idara ya huduma za zimamoto iliyoshirikiana na maafisa wetu kwenye operesheni hiyo. Fichua kwa DCI. Ripoti tukio lolote la uhalifu kupitia nambari 0800 722 203. Usiogope.